Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Faslun fil amthilati al khamsati. Wa khamsatun tuhdhafu minhunna at-taraf fi nasbiha faalqihi wala takhaf wa hiya laqita al-khayra taf'alani wa yaf'alani fa'rif al-mabani wa taf'aluna thumma yaf'aluna wa anti ya asma'u taf'alina wa hadhihi tuhdhafu minha an-nunu fi nasbiha liyadhhara as-sukunu taqulu liz-zaidaini lan tantaliqa wa farqada as-samaa'i lan yaftaniqa wajahidu ya qaumi hatta taghnamu waqatilu al-kuffara kayma yuslimu walan yatiba al-'aishu hatta tus'idi ya Hindu bil wasli alladhi yarwi as-sadi. Napenda nyimbo ya nyimbo Faslu aljawazim. Wa yujzamu alfi'lu bilam wa fi an-nafi wal-lam fi al-amri wala fi an-nahyi wa min hurufi al-jazmi aidan lamma wa man yazid fiha yaqul alamma taqulu lam yusma' kalamu man adhal wala tukhasim man idha qala fa'al wa Khalidun lamma yarid ma'a man warad wa man yawadda. Hapa inakuwa yawaddu, kwangu mimi kaandika wa man yawadda, vitabu vyenu kaandika wa man yawadda au man yawaddu. Inajuzu kusema wa man yawadda, lakini bora kusema wa man yawaddu. Weka dhumma kama kuna fatha, weka dhumma, kama kuna dhumma usiweke fatha. Inajuzu kusema wa man yawadda, lakini aula kusema wa man yawaddu. Wa man yawaddu falyuwasil man yawadd wa in talahu alifun wa lamu walaysa ghayru al-kasri was-salamu taqulu la tantahir al-miskina wa mithluhu lam yakun alladhina wa in tara al-mu'talla fiha ridfa aw akhir al-fi'li fasimhu al-hadhfa taqulu la ta'sa wa la tu'dhi wa la taqul bila ilmin wa la tahsu at-tila wa anta ya Zaid fala tasdad ana wa la tabi' illa binaqdin fi mina. Waljazmu fil khamsati mithlu an-nasbi faqna' bi ijazi wa qul li hasbi. Na fasli ya mwisho kama tunaweza kuisoma kwa leo ili tuibakishe hiyo albina ya kufungia, au tutizame, lazima tubakishe mlango mmoja kwa ajili ya kufunga kitabu au miwili. Faslun fi sharti wal jazai. Hadha wa in fi sharti wal jazai tajzimu fi'lain bila imtirai wa tilwuha ayun wa man wa mahma wa haythuma aidan wa ma wa idhma wa aina minhunna wa anna wa mata fahfadh jami'a al-adawati ya fata wa zada qaumun ma faqalu imma wa aynama kama talau ayyamma taqulu in takhruj tusadif rushda wa aynama tadhhab tulaqi sa'da wa man yazur azurhu bittifaqi wa hakadha tasna'u fil bawaqi. Fahadhihi jawazimul af'ali jalawtuha manzumatan la'ali fahfadh wuqita as-sahwa ma amlaytu wa qis 'ala al-madhkuri ma alghaytu. Mlango wa mwisho nitausoma kwa kutabaruku, si kwa ajili ya kufundisha. Babul binai. Thumma ta'allam anna fi ba'd al-kalim ma huwa mabniyun ala wad'in rusim. Unaweza kuzuia uzi hapo Hiyo katika kuimba hizi kanuni za nyimbo. Narudia. Thumma ta'allam anna fi ba'd al-kalim ma huwa mabniyun ala wad'in rusim fasakkanu min idh banawha wa ajal wa mud walakin wa na'am wa kam wa hal wa dhamma fi al-ghayati min qablu wa min ba'du wa amma ba'du fafham wastabin wa haythu thumma منذ ثم نحن وقد فاحفظها عداك اللحن. سما آمين آمين. والفتح في أين وأيان وفي كيف وشتان ورب فاعرفي. وقد بنوا ما ركبوا من العدد بفتح كل منهما حين يعد. وأمس مبني على الكسر فإن صغر صار معربا عند الفطن. وجير أي حقا وهؤلاء كأمس في الكسر وفي البناء. وقيل في الحرب نزال مثل ما قالوا حذامي وقطامي في الدماء. وقد بني يفعل وقد بني حقوق فتحه وقد بني يفعلن في الأفعال فما له مغير بحالي. تقول منه النوخ يسرحن ولم يرحن إلا للحاق بالنعم. فهذه أمثلة لما بني جائلة دائرة في الألسن. وكل مبني يكون آخره على سواء فاستمع ما أذكره. Hapa kamaliza kitabu. Ilitakiwa hii kuanzia hapa waqad taqadhat iwe khatima, ndio hitimisho. Hakuiweka kama kifungu khatima. Sijui kwenye vitabu vyenu kwa nyingine kaweka peke yake khatima au kaliunganisha. Kaweka? Hebu nione hicho chako. Ilitakiwa hii ikae hapa ndio khatima, hitimisho. Ndio kaweka khatima. Kwenye vitabu vingine hakuweka, kwa kuweka khatima. Kwa hivyo weka alama yote itakujulisha kwamba hapo kitabu kimemalizika, inaanza waqad taqadhat. Kwa hiyo ni sehemu sasa ya mwisho, ni kama vile ule utangulizi na ili ni hitimisho. Lakini kwetu sisi katiririka tu. Na wanasema alipokiandika alikuwa anatiririka tu kama vile ilham, anakwenda tu, hata hizo heading hazimo. Wamekuja kuziweka watu baadaye, kalibwaga tu kama matapishi jamaa huyu jamaa. Mwingi kweli, Mungu ampe thawabu zake. Waqad taqaddat mulhatu al-i'rabi muda'atan bada'i al-i'rabi fanzur ilayha nadhara al-mustahsini wa ahsin adh-dhanna biha wa hassini wa in tajid aiban fasudda al-khalala fajalla man la fihi aibun wa ala walhamdulillahi ala ma awla fa ni'ma ma awla wa ni'ma al-mawla. Thumma salatu ba'da hamdi as-samadi ala an-nabiy al-mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi al-afdal wa alihi al-afadil al-akhyar man salakha al-layl min an-nahari thumma ala ashabihi wa itratihi wa tabi'i maqalihi wa sunnatihi. Ndivyo alipojibwaga jamaa huyu kumaliza mtungo wa Mulhatul. Kwa hivyo inshallah wiki ijayo tunaweza kumalizana naye, na tukatoa fursa labda ya mahala ambapo mtu akuelewa vizuri katika beti kurudia na nini. Haya. Kwa hivyo leo tuko faslun fil amthilati al-khamsati. Kwa kopi ya kitabu nilicho nacho mimi ni ukurasa wa 43, lakini inawezekana wengine wakawa wana kurasa namna tofauti kidogo. Lakini tuko kwenye faslun fil amthilati al-khamsati, kipambanuzi katika mifano mitano. Yeye ameita mifano mitano, lakini katika vitabu vingi vya nahwu za kisasa wanaita al-af'alu al-khamsa, vitendo vingapi? Vitano. Yeye kasema mifano mitano, lakini vitabu vingi vya nahwu vilivyoandikwa baada yake vimesema al-af'alu al-khamsatu, vitendo vingapi? Vitano. Hii ni miundo mitano ya vitendo, formats hizi, ambao vitendo vikiingia katika miundo namna hiyo vinachukua hukumu ya irabu tofauti na vitendo vingine vyote. Kwa hivyo kuwa habari yake lazima isomeshwe peke peke yake, kwa sababu havifuati kanuni za vitendo vingine. Asema wa khamsatun, na vitano vitendo, tuhdhafu minhunna taraf, huondolewa katika vitendo hivyo ncha. Taraf ni ncha, yani sehemu ya mwisho ya kile kitendo. Mkiani kule panakatwa. Formula ya kiluilui kinachozaliwa kwenye madimbwi kinakwenda, alafu kikikua kinakatika mkia chenyewe. Kwa hivyo hivi vitendo unakata mkia, Yani unakata mwisho kule kwa sababu fulani fulani, herufi ya mwisho inafanyaje? Inakata. Taraf manake ni ncha. Kwenzetu kule bara kuna kitu kinaitwa tarafa. Kuna kitongoji, kuna kijiji, kuna kata na kuna tarafa. Tarafa ni eneo fulani la utawala. Kuna katibu tarafa huko, eh? Halafu zile tarafa ndo zinatengeneza wilaya. Ndo kwanza tunaanza na kitongoji, alafu kinakuja kijiji, alafu kuna kata, alafu kuna tarafa. Kwenye kata kuna kuwa na diwani. Kwenye kijiji kuna mwenyekiti wa kijiji, na kitongoji vile kuna mwenyekiti wa kitongoji. Na kwa mjini ndo kuna mitaa, badala ya vijiji kunaitwa mitaa. Lakini huko ndani kunaitwa vijiji na vitongoji, eh? Na tarafa. Lakini taraf manake ni ncha. Sasa wa khamsatun tuhdhafu minhunna taraf, na vitu vitano huondolewa katika hivyo ncha. Kule mwishoni panaondolewa kitu. Fi nasbiha, katika habari yake ya nasbu, wakati wa nasbu. Fa alqihi, basi ondoa we, kitupe hicho cha mwisho, wala takhafu, wala usiogope. Sio ni mbona nimelipunguza neno, usiogope, linapunguzwa hilo neno. Mbona wewe mwenyewe mwanamume ulizaliwa alafu kuna vitu vikapunguzwa baadaye? Au bado unavyo mpaka leo uliozaliwa navyo vyote? Vingine vimepunguzwa, havina kazi, belingani limemenywa. Kwa hivyo na huko nako kunapunguzwa, eh? Wahia, na vitendo hivyo vitano, laqita alkhaira, ukutane na khairi, sema amin. Anakuombea khairi ikukute siku zote katika dunia. Hii ni jumla duaia, laqita alkhaira. Huyu shekhe milango mingi kaitia dua hizi. Unaona kama vitu vyepesi vyepesi, lakini ana mambo makubwa, eh? Laqita alkhaira. Ndio maana kitabu hichi mimi naamini kwamba ukikisoma sawa sawa ukakishika, ufunguo mkubwa sana wa maarifa katika fani ya nahwu, eh? Laqita alkhaira, ukutana na khairi. Tafalani, muundo wa kwanza tafalani, mnafanya nyewe wawili. Kwa kitendo chochote kikiingia katika kipimo hichi, kama tadhhabani, tashrabani, taakulani, tasmaani, taghdhabani, kana kakupa kipimo tu tafalani. Sasa wewe utapima kila kitendo kinachoingia katika tafalani. Tashrabani shaya, mnakunywa chai. Tadhribani alhayata, mnampiga nyoka. Talabani alkurata, mnacheza mpira. Ikishakuwa unawaambia watu wawili, na tumesema Kiarabu fasaha kina mfumo wa kusema na mtu mmoja, kina mfumo wa kusema na watu wawili, na kina mfumo wa kusema na watu wengi kuanzia watatu na kuendelea, na hata kuwaelezea. Sisi katika Kiswahili hatuna huo, tuna mmoja, tuna wengi, wawili wanakuwa wengi na kuendelea. Na jambo hili linaleta mijadala mpaka kwenye sheria kwamba wingi unaanzia ngapi. Katika Kiarabu fasaha kilichotumika kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wingi unaanzia tatu, sio mbili. Mbili ni kitengo cha kati na kati. Sisi wingi unaanzia mbili. Ndio maana katika fatwa ya Abu Hanifa yeye anasema sala ya jamaa inaanzia na watu watatu, haianzii watu wawili. Na kwa mkisali watu wawili, bora kila mtu asali peke yake kuliko kuunga jamaa ya watu wawili. Kwa sababu wingi unaanzia tatu na jamaa maana yake ni wingi. Lakini upande wetu sisi kuna hadithi zinazoonyesha kwamba wako masahaba waliosali jamaa watu wangapi? Watu wawili, na Mtume akajua hakukataa. Kwa hiyo tunaachana na hoja ya lugha, tunakuja kwenye ruhusa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama mngekwenda kwenye lugha tu, Abu Hanifa angekupigia ni bakora mkalala chini yote. Tumefahamiana, eh? Hiyo tafalani. Wayafalani, na wanafanya wawili. Hii ta unawasemesha mukhatabani. Yafalani ghaiba, ghaibani, hawapo, wanafanya wawili. Maana zile tena yeye ndio zinazotofautisha. Ikiwa tafalani unawaambia, ikiwa yafalani unawaelezea. Kama tafaluna mnafanya, yafaluna wanafanya. Kwa vile tena ya kuwasemesha, yeye ni wazungumza hawapo. Yaani muundo ni ule ule, tofauti yeye na tete. Atau lilkhitabi waliyau lilghiyabi. Te ni ya kusemesha na yeye ni ya kuzungumza wasiokuwepo. Kwa hivyo wewe falani. Kwa hivyo ukisema antuma tashrabani, utasema huma yashrabani. Ni wawili mnakunywa, wao wawili wanakunywa. Huma yashrabani.
Antuma tashrabani, antuma tadhhabani, huma yadhhabani, antuma tadhakani, huma yadhhakani. Ni wawili mnacheka, wao wawili wanacheka. Ile ya inawapeleka mbali, te inawasemesha hapa walipo, na te mwenzake antuma, na he ye mwenzake huma. Kwa hivyo antuma tafalani na huma yafalani. Ye na te tu ndio kitu kikubwa cha kuzingatia. Umeme umezimwa humu ndani, tunatumia jini leta. Basi twende hivyo, tutasikiza. Sauti yangu ina nguvu. Wewe unapata nikiweka microphone hapa? Haya, shukrani. Ukija tutaendelea, ukuja tunakwenda. Wa hiya laqita alkhaira tafalani wa yafalani fa'rif almabani, basi jua majengo haya, yani miundo ya hivi vitendo vijue. Usichukue tu tafalani na falani, kila kitendo kinachoingia. Tamshiani, yamshiani, tajiriani, fihima ainani. Kwa hivyo tajiriani, yajiriani. Kwa hivyo uchukue muundo, usikamate maneno ukafikiri neno kwa neno ndio jambo la msingi. Jambo la msingi ni ile format uliopewa, muundo. Taakulani, yaakulani. Faarifil mabani, basi ajue majengo, yani ijue miundo. Wale wenzetu wa bara majengo ni mitaa hiyo, na ameikuta majengo katika kila mkoa takriban, na wilaya nyingi zina majengo. Na ni zile sehemu ambazo National Housing wanajenga nyumba unani panaitwa majengo Miji mipya wanaita majengo. Ukisikia majengo ndiko majengo. Sasa likumbuke. Fa'arifil mabani, basi ajue majengo, yani jua miundo iliyowekwa ya falani na tafalani. Watafaluna thumma yafaluna, ikiwa kwa wengi tafaluna, nyinyi wanaume mnafanya, na yafaluna wao wanaume wanafanya. Kwa ile te ni ya kuambia, yeye ya kuwazungumza wakiwa hawapo. Watakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, ndio ile tafaluna, taakuluna, yaakuluna. Kwa hivyo unawaambia wanaume wengi kama ta, na unawasema wanaume wengi kama ya. Afala tasmaun, afala yasmaun, ziko mbili. Afala tasmaun, je ndo hamsikii? Au afala yasmaun, je ndo hawasikii? Ile ya inawazungumza wasiokuwepo, ta inasema nao waliopo. Wa anti ya asma'u tafalina, na ikiwa unamwambia mwanamke utasema na wewe Asma tafalina, unafanya. Mwanamke mmoja peke yake anaposemeshwa anaambiwa tafalina, kama tashrabina, taakulina, tadhhabina, kama walivyosema wale wanajeshi kumwambia yule Malikatu Sabai ambaye historia inamuita kwa jina la Balqis, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murina. Manake baada ya kuletewa ile barua akasema qalat ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karimun innahu min Sulaimana wa innahu alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Basi tizama unaamrisha nini? Ile ta'murina, tukisimama nasema ta'murin, lakini ilivyoandikwa nuni inafuata ta'murina, ndio tafalina, unaamrisha. Tashrabina, takulina, tadhhabina, tasma'ina. Fahadhihi tuhdhafu minha an-nun. Basi vitendo hivi namna tano, tafalani wa yafalani wa tafaluna wa yafaluna wa tafalina, katika miundo hiyo mitano ndio alosema al-amthilatu al-khamsa. Mifano mingapi? Mitano. Nakusudia miundo mitano hiyo. Fahadhihi tuhdhafu minha an-nun, basi hivi vinaondolewa Katika hivyo nuni fi nasbiha, katika nasbu yake, liyadhhara sukun, ili idhihiri sekna. Itakuwa lan taf'ala, lan yaf'ala, lan taf'alu, lan yaf'alu na lan taf'ali, zinaondoa. Kama vile lan tanalu albirra, isingeondolewa ingekuwa tanaluna. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, isingeondolewa kwa fa in lam taf'aluna walan taf'aluna. Kwa hivyo nuni inaondoka. Tunasema hii katamkia, katamkia, ule mwisho unaikata ikija jazmu na ikija nasbu. Ingawa hapa akazungumzia zaidi nasbu, kwenye jazmu pia ataieleza. Kwa hivyo nuni inaondoka, na ndio maana wakati mwingine unaona ili neno mbona kama limepungua, halijapungua. Ndio utaratibu wao wa Waarabu kuiondoa nuni katika hali fulani, na ile nuni asili yake ndio ya kuondoka ondoka tu, mara nyingi inaondoka. Takulu, anakupa mifano, utasema hivi lizaidaini, kuambia mazaidi wawili, kama watu wawili hao ni zaidi wote, kila mmoja utawaambia lan tantaliqa, hamtochomoka. Ilikuwa lan tantaliqani, lan tantaliqa, hamtofanyaje? Hamtochomoka. Kuchomoka katika lugha hapa maana yake kuondoka ghafla. Sisi katika Kiswahili kuchomoka ina maana ya kawaida hiyo ya kuondoka ghafla, na ina maana nyingine vile. Kuchomoka, kukasirika ovyo, kufanya jambo lilokuwa halipendezi sana, leo kachomoka anatukana tu, Yote nayo yanatumika katika Kiswahili. Hata ugonjwa kumtokea mtu ikiwa anao alafu ukatulia, alafu baadaye leo yamemchomokea mambo leo, Hata wale ambao akili zao wakati mwingine zinakuwa sawa, wakati mwingine zinakuwa wakina mapepe mapepe, akiharibikiwa anaambia akachomoka leo. Utawaambia mazaidi wawili lan tantaliqa, hamtachomoka. Likumbukeni neno hili katika sura Al-Kahfi, fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Halafu kule sasa fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan bighairi nafsin zakiyatan bighairi nafsin, laqad jita shay'an nukra. Kule ni nukra ya mwanzo imra, pili nukra. Alafu fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu baini wa bainika saunabbiuka, mpaka mwisho wa kisa. Fantalaqa, wakachomoka, wakachomoka, manake wanatoka sasa kwenda kwenye safari yao. Taqulu lizaidaini lan tantaliqa, utawaambia mazaidi wawili hamtachomoka nyi wawili. Ilikuwa lan tantaliqani, ile nuni imefanyaje? Imeondolewa. Wa farqada samai lan yaftariqa, na farqadi za mbingu mbili hazitafarikiana. Mbingu ina farqadi mbili. Farqadi ni nyota. Hata mwenye Maulidi Barzanji akasema kule aliposema marhaba marhaba jadda al-Husaini marhaba, kuna sehemu anataja farqadaini ambaye ni Hasan na Husain. Farqadaini, farqadi ni nyota mbili. Moja inaonekana upande wa kaskazini, North Pole, al-Qutb al-Shamali, na moja inaonekana South Pole, al-Qutb al-Janubi. Zile ndio farqadi zile nyota. Sasa hii nyota zina majina mengi hizi. Kuna nyota ile asubuhi mapema inaonekana, iko nyota ya asubuhi. Zura. Umepita kidogo kwenye mambo ya mramali kidogo. Au uliokota papa kwenye darasa. Nzuri lakini ndio kuelimika. Na ni jina la mamangu hilo mimi. Kwa hivyo zina majina. Kuna Suhail. Suhaili Waswahili wanaita kipwesa. Ni kile kinyota kidogo alafu unaona kama kinawaka na kuzimika hivi. Kile ndio inaitwa Suhail kile. Kipwesa, ana kina pwesa pwesa hivi.
Wana mambo yao watu katika mambo yao, sitake sana Ridhika na taaluma tu. Haya, kwa hivyo farqadi ni moja inakwenda juu kabisa kaskazini na moja inakuja chini kabisa kusini, na kuna wakati wake zinaonekana na kuna wakati hazionekani. Ndio farqad. Sasa farqada sama, yani farqadani, kwa sababu mudhafu wa mudhafu ilayhi, nuni imeondolewa. Hizi farqadi mbili za mbingu lan yaftariqa, hazitafarikiana, kwamba lazima ziambatane na moja kusini na moja kaskazini. Ilikuwa lan yaftariqani, nuni imefanyaje? Imeondoka. Kwa hivyo kaonesha ile tantalika na yaftarika. Wajahidu ya qaumi, na pambaneni enyi watu, hatta taghnamu. Na hapa inajuzu kusema ya qaumi na ya qaumu. Angalieni vitabu vyenu vyote vimeweka mimu yenye kisra au kuna mimu yenye dhumma ya qaumu? Hakuna ya qaumu, nyote ni ya qaumi, eh? Ndio. Na inaambua hii ni munada wa harfu wa yaul mutakallim mahdhufa. Ilikuwa ya qaumi, lakini najuzu kuiondoa ile ye ukabakisha kisra tu, kama alivyosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, pana kisra pale. Haki yake ya mwanzo alikuwa sema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni, akaziondoa akabakisha kisra tu. Na ndio maana Warshi anasoma kwa kugonga pale, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ile ni anaitamka kidogo tu kwa ncha ya ulimi. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ile ni anais kidogo tu, lakini usio kaligonga kama tutu ya msondo, dhul quwwati al-matin. Kutoka umekosa ni ndogo sana kwa mtu akiwa nyuma kule haipati kama unasalisha. Yaani wa karibu anajua hapa imefanywa ni kama zile za Surat Maryam, qala rabbi inni wahana al'azmu minni, ile rabbi ilikuwa qala rabbi, inabakishwa kisra, qala rabbi, inajuzu. Kwa hivyo ndio maana hapo panaondoka wajahidu ya qaumi, badala wajahidu ya qaumi hatta taghnamu, wajahidu ya qaumi unaikata kidogo eh? Na pambaneni enyi watu wangu, hatta taghnamu, mpaka mpate ngawira. Ghanima ni ngawira. Wa'lamu annama ghanimtum fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Wajahidu ya qaumi hatta taghnamu, ilikuwa hatta taghnamuna. Nuni imeondolewa kutoka ile hatta imetangulia, na hatta ni harfu nasbin hapa. Hatta taghnamu. Warabu wa zamani wale wazee wetu kama Wamanga wanaotamka kile Kiomani cha zamani hawataki nuni hata siku moja. Ikiwa kuna nasbu hakuna nasbu, salyu mamsalyu Hivi vitu nuni hawaitaki kabisa. Isiru hawasemi yasiruna, inamu hawasemi yanamuna, yuklu hawasemi yakuluna, yashrabu hawasemi yashrabuna. Inakuwa kama fi'lu amri tu. Nuni hawalitaki kabisa. Wao ni mahdhufa bila hujja wala dalil. Nun imefanyaje? Nun mahdhufa bila hujja wala dalil. Ndio lugha yao, lahaja hiyo. Katika fasaha kuna kuwa na hoja kwa nini nuni iondoke na kwa nini ibaki. Na kwa hivyo wanaonekana kama watu wa fasaha wanazungumza kwa urefu kuliko wale watu wa lahaja. Hata si Kiswahili, Kiswahili cha kujifunza kinazungumza kwa urefu. Kwa mfano naambia unakwenda wapi? Lakini kwa kukata mgasa unakwenda wapi? Na yule wa nyumbani sema wenda wapi? Wenda wapi? Na mguu anasema wenda wapi? Hata ile wapi haitaki, wenda wapi? Kwa hivyo watu wa lahaja kazi yao kupunguza maneno. Watu wa fasaha kazi yao kuyasema kwa urefu.
Hata katika Kiingereza ndivyo hivyo. Is not kama isn't. Yule wala haja anakata. Is not ndio Kiingereza sasa cha neno kwa neno. Isn't. Kisha ondoa ile is not, isn't. Are not you, aren't you. So aren't you kazungumza kwa lahaja. Are not you ndio mimi na wewe tunaojifunza Kiingereza kutizama ile Swahili speaking in English, eh? Zamani tulikuwa tunajifunza Kiingereza, kuna kitabu kimoja jifunze Kiingereza kwa siku 3. Nilikuwa natembea nacho mfukoni. Akitokea Mwingereza naanza kujua. How are you? Oh, fine. What is your name? Oh, my name is John. Thank you very much. Nasoma ati ndo nazungumza naye mpaka wanacheka. Lakini ndio humo tumesukuma sukuma tumefika, alhamdulillah, si haba hatuitwi wajinga. Wajahidu ya qaumi hatta taghnamu, asipambaneni enyi watu wangu mpaka mpate ngawira. Na kupata ngawira ni kielelezo cha ushindi. Unapata vipi ngawira kama hujashinda? Kupata ngawira maana yake ushashinda. Kwa hivyo kusudia mpaka mshinde. Waqatilul kuffara, na pambaneni au uaneni na makafiri, kaima yuslimu, ili wasalimu amri. Yuslimu hapa ni kusalimu amri. Maana ukipambana naye si lazima akubali Uislamu, anaweza kuwa kashindwa tu akasalimu. Waqatilul kuffara kaima yuslimu, ay kaima yuslimuna, ili wasalimu amri. Nuni imefanyaje? Imeondoka kwa sababu ya kai, na ile kai haizuiwi kazi yake ikiingia ma mbele yake, kaima, ili wapate kuslimu. Kama hatta taghnamu ilikuwa hatta taghnamuna, na kai yuslimu ilikuwa hatta yuslimuna. Nuni zinafanyaje? Zinaondoka katika kanuni aliyotupa, eh? Walan yatiba alaishu, na hayatakuwa mazuri maisha. Taba yatibu tayyib, eh? Walan yatiba alaishu, na hayatakuwa mazuri maisha, hatta tusidi, mpaka ufanikiwe. Unamwambia mwanamke, yani hatta tusidina, nuni imefanyaje? Imeondoka. Kwa sababu mbele kasema ya Hindu, ambaye ni mwanamke, ewe Hindu, bilwasli, kwa kuungana, alladhi, ambako yarwi sadi, kuna sinza kiu, kuna kata kiu, kuungana ambako kuna kata kiu. Tumetumia neno kusinza ambalo neno la ndani kidogo lipo katika Kiswahili na katika lugha ya Kizaramo. Sinza manake kata kiu, ndio kusinza. Basi tukanywa mpaka tukasinza, yani tukanywa mpaka tukakata kiu. Na Dar es Salaam pale kuna eneo linaitwa Sinza, walilianzisha Wazaramo zamani, walikuwa pale wanakunywa pombe za kienyeji zinaitwa ugimbi. Na ugimbi kwa Kizaramo manake kukimbia. Anayekwenda kunywa pale manake kakimbia majukumu, kakimbia zogo la familia, anakuja pale kakimbia. Sasa Sinza ugimbi manake kata kiu ya pombe. Na ndio mpaka leo katika eneo la Tanzania ambalo lina baa nyingi ni Sinza. Huko barabarani, lakini na hizo baa nazo ni nyingi, na makabila fulani fulani yanapatikana sana pale. Sijui, labda mimi sijaenda muda mrefu zaidi, pengine pana mabadiliko. Nasema zile kumbukumbu zangu za mwisho. Sinza maana yake kata kiu, kusinza. Na asadi maana yake ni kiu, kata kiu ndio mradi wa yarwi sadi, anakata kiu. Lakini hili fumbo hili maana yake ni kwamba ungana, hutofanikiwa Hindi mpaka ungane kwa maungano ambayo yanakata kiu, yani yanamaliza mahitaji. Somo letu liko hatta tusidi, ilikuwa hatta tusidina, ya Hindu bilwasli, kwa kuungana, ewe Hindi, alladhi ambako yarwi sadi, kuna kata kiu, yani kuna maliza hamu au kuna maliza matatizo. Kwa hivyo hizo ndo kaonesha mifano mitano ya vitendo ambavyo vinaondoka nuni wapi mwisho kwa sababu ya nasbu, na vitakapopata uzani ule wa tafaluna na yafaluna, wa tafalani wa yafalani, na hii tafalina, vinapatikana vingapi? Vitano. Viwili vinazungumzia watu wawili, ama kwa kuwasemesha au kwa kusema hawapo.
Antuma tafalani na huma yafalani. Na viwili vinatumia wanaume wengi, tafaluna wa yafaluna, antum tafaluna wa hum yafaluna. Na kimoja tu kinamsemesha mwanamke, anti tafalina. Kwa upande wa mwanamke kimeingia peke yake kimoja tu, tafalina. Kwa hivyo vimekuwa vitano. Vingeingia viwili vingekuwa sita. Kwa sababu ukimpeleka kwenye ghaibu utasema hiya tafalu, haiji tena tafalina. Kwa hivyo inapatikana vitendo vingapi? Vitano. Hivyo nasbu yake ni kuondolewa nuni mwisho. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara. Ay fa in lam taf'aluna walan taf'aluna fattaqu. Faslu aljawazimi, kipambanuzi cha visababisha sekna. Wayujzamu alfi'lu bilam fi nafi, na kinatiwa jazmu kitendo kwa lam katika kukataa. Lam kazi yake kukataa, did not. Tena inakataa wakati uliopita, did not. Na kile Kiingereza cha kukata didn't. I did not, sijafanya. I didn't vile vile wanasema katika kukata. Lam fi nafi, katika kukataa. Sa lam yalid, hakuzaa. Walam yulad, wala hakuzaa, hakuzaliwa. Lam yakuni alladhina kafaru, hawajawa wale waliokufuru. Lam inarudisha nyuma, haku, siku, hatuku. Lam adhhab, sikwenda. Lam ashrab, sikunywa. Lam ajlis, sikukaa. Lam yadhhabu, hawakwenda. Lam yashrabu, hawakunywa. Lam yaakulu, hawakula. Lam yafhamu, hawajafahamu. Inaturudisha nyuma, inakataa na inarudisha nyuma kitendo. Ndio kakwambia inakuwa did not au didn't. Unakataa kwa kurudi. Walamu fil amri, na lamu katika amri. Lamul amri ni lamu ambayo inakuwa na kisra au inakuwa na sakna. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe mwenye nafasi kwa nafasi yake. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na walizunguke zunguke hilo jumba kongwe la Alkaaba. Waltakum minkum ummatun, na pawepo miongoni mwenu na taifa. Ile lamu ni lamul amri. Amri na lamul amri vinatofautiana vipi? Kidogo katika lamul amri kuna kuwa na hadhi kuliko kwenye amri. Nikwambia ondoka hapa, ni tofauti nakwambia na uondoke. Hii na uondoke inakuwa kama vile kuna mabishano fulani, basi na uende kama hutaki. Kidogo inazimua zimua, haionyeshi kama ni amri ya utemi sana na ubabe kuliko ile ya amri ya moja kwa moja. Lamul amri ndio hiyo. Walitaalamu wa adada sinina, lakini ile pale ina mjadala, ile inaonekana kama ni lamu taalili, na ili mpate kujua haya. Kwa hivyo hiyo inaitwa lamu amri. Atazitolea mifano. Wala fi nahi, na la katika kukataza. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Wala tamshi fil ardi maraha. Anamkataza Luqmani mwanawe. La fi nahi, la katika kukataza. Ile lam fi nafi katika kukataa. Zitofautishe baina nafi na nahi. Kukataa na kukataza ni mambo mawili tofauti. Unakataa yani hukubaliani na jambo hilo tu. Unakataza hutaki lifanyike. Mimi siondoki. Unakataza, unakataa. Unakataa. Eh bwana usiondoke hapa. Unakataa, unakataza.
Lazima zitofautishe kati ya kukataa na kukataza. Kukataza hutaki litendeke. Kukataa unasema wewe mimi sikufanya jambo hili au sifanyi jambo hili. Unaweza kufikiri ni kitu kimoja, lakini kimantiki ni vitu viwili tofauti. Mwenye kukataza ana nguvu au anaamini kuwa ana nguvu. Inawezekana hana, lakini akaamini tu kwamba ana nguvu. Lakini mwenye kukataa anatolea tu taarifa kwa lile ambalo analijua kuwa hakulifanya. Na zote zinasababisha jazm. Atatolea mifano. Wa min hurufi aljazmi aidan lamma, na katika herufi jazmi vile vile iko lamma. Hii lamma ina utata kidogo, kuna lamma dharfia, kuna lamma hii ya kukataa. Zile za maulidi ni dharfia zile, walamma tamma hamluhu shahrani walamma arada Allahu ibraza haqiqatihi muhammadiyya. Lakini kuna lamma ya kukataza ambayo ndio ile lam inaongezewa tu tena pale mimu nyingine na alifu, lamma, bal lamma yadhuqu adhabi, lakini bado hawajaonja adhabu yangu. Lamma hii inakuwa kama lam, lakini inaongeza maana kidogo. Ukisema lam adhhab, maana yake sijaenda au sijaenda. Lamma adhhab, bado sijaenda. Ndani ya lamma yako matarajio ya wewe kwenda. Katika lam hakuna matarajio ya wewe kwenda. Lam adhhab, sijenda. Lamma adhhab, bado sijenda, yani huenda nikaenda baada ya hapa. Tofauti baina lam na lamma umeziona vizuri eh? Lamma inatoa matumaini ya kufanyika unalolikataa baadaye. Lam haitoi matumaini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Hakusema lamma yalid wala ma yulad, ingekuwa bado hajazaa na bado hajazaliwa, subiri niko siku yatatokea hayo. Ingekuwa akatumia lamma, akatumia lam. Umeona Qur'an ilipokuwa fasaha. Ukitumia lamma maana yake unaweka matarajio ya ndio kasema bal lamma yadhuqu adhab, lakini bado hao hawajaonja adhabu yangu, ngoja iko siku wataionja. Kaweka matumaini ya kutokea lile jambo kwa kuweka lamma. Akasema bal lam yadhuqu adhabi, isingekuwa kuna matumaini ya wao kuonja adhabu. Kwa hiyo lamma inakataa na kuweka matumaini ya kutokea kilichokataliwa, lakini lam inakataa tu bila kuweka matumaini. Yanaweza kuwa yapo, yanaweza kuwa hayapo. Ndio sema aidan lamma. Waman yazid fihi yaqul alamma, anayeongeza anasema ndani yake alamma kwa kuweka hamza tulisifhamu. Je, bado sija? Ambayo hii haina sababu sana. Baadhi ya wana nahwu wamesema lam na alam na lamma na alamma, zile a ni za kuulizia tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza miundo. Muundo ni ule lam na lamma tu. Ile a kazi yake kuulizia. Na inauliza katika mambo mengi ikiwemo kwenye alam, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Kwa hivyo ile lamma na lam ni jambo la msingi eh? Ile kuweka hamza pale ni ya kuulizia tu, alam na alamma eh? Sasa nakuja kwenye mifano kwa mtiririko, tushuke kwenye mtiririko wa mifano. Taqulu, utasema hivi katika kutumia lam, taqulu lam yusma kalamu man adhal, hayajasikilizwa maneno ya aliyelalamika. Lam yusma, hayajasikiwa au hayajasikilizwa. Sisi tunasema kusikilizwa, lakini ikatumia kusikiwa. Hayajasikiwa kalamu, maneno, man adhal, ya aliyelalamika. Lam yusma, aini imekuwa na sakna kwa sababu ile lam kule, kama kule lam yalid wa lam yulad, lam yaqul na lam yakun, asili yake lam yakun, lakini kwa sababu mbele kuna kisra, kuna sakna, sakna mbili hazikutani, inatiwa kisra ya mwanzo, lam yakunil ladhina, sio kule qala alam aqul laka.
Na ile neno imekuja alam kwa sababu ile a ya istifham na lam ya kukataa. Je, sikukwambia wewe? Kwa hivyo inasababisha sakna. Taqulu, utasema lam yusma, hayajasikiwa kalamu, maneno, man adhal, ya aliyelalamika. Mtu kalalamika, kalaumu, lakini watu hawakumsikiliza au hawajasikia alichokisema. Kakuonesha inapofanya kazi ile lam, eh? Wala tukhasim, wala usigombane, ndo uhasama. Usihasimiane, usigombane. Man, na yule ambaye idha qala, anaposema jambo, faal, hufanya, yule usigombane naye. Kichaa akakamata mawe akamwambia njoo, ukija nitakupiga mawe. Ah, huwezi kufanya chochote wewe, sogea, atavurumisha tu mijiwe. Idha qala faal, usinitanie mie, nitakunya juu ya meza yako hapa. Na kama unamjua ni mtu mwenda wazimu au kashapiga mabange na pombe, wala usimchokoze, anaweza kanya kweli juu ya meza. Askari washakwambia maandamano haya yako kinyume cha sheria, washapiga juu bomu la machozi, usisogee. Ukasema ah, tunakuja sisi takavyokuwa, tunataka nchi yetu, tunataka eh? Anafanya yule. Kwa hiyo wewe sasa kama unaona ndio sawa sawa hivyo, ujitoe mhanga ufe shahidi, alafu ukifufuliwa siku ya kiyama useme bwana, unaanza kaburini, madinuka chama changu, eh? Unaanza kujibu chama kaburini, utajiju. La tukhasim man idha qala fa, usizozane na yule ambaye akisema hufanya. Tafuta busara nyingine ya kumkwepa. Bora uonekane mjinga lakini umeepusha hasara kuliko kuonekana mwerevu ukasababisha nini? Hasara zilizokuwa hazina tena namna ya kuziziba wala kuzifidia. Wazanzibari sasa hivi nafikiri kidogo watu wamejifunza, lakini huko nyuma ilikuwa vichaa kweli kweli. Haya, wala tukhasim man idha qala fa. Lakini somo letu kwa la tukhasim, usizozane, anakukataza ila fi nahi, ile lam fi nafi kakataa, kasema lam yusma, anatoa taarifa hajasikilizwa. Hapa la tukhasim anakukataza la fi nahi, kama vile wala taqrabu zina wala taakulu amwalakum, na tukhasim ina sekna kwa sababu ya hiyo la. Wa Khalidun lamma yarid ma'a man warad, na Khalidi hajafika pamoja na waliofika. Warada yaridu ni kufika hasa mahala penye maji, ndio asili yake, kama ilivyo kwenye sura Al-Qasas, falamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasquna wajada min dunihim imra'ataini tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Warada, asili ya warada ni kufika mahala penye maji, ndio asili yake, lakini tena inakuja kwa maana ya kufika tu popote pale. Wa Khalidun lamma yarid, na Khalidi bado hajafika. Tumesema hii lamma inaongeza neno bado kwa sababu inatoa matarajio kuwa naye atakuja atafika. Angesema lam yarid, hajafika tu. Lamma yarid, bado hajafika. Katika lamma kuna matarajio ya kufanyika hili jambo kwa wakati ujao au wakati mwingine, lakini katika lam hayajengwi matarajio hayo. Tumefahamiana ufasaha huo ambao unasaidia katika kutafsiri. Wa Khalidu lamma yarid, na Khalid bado hajafika, ma'man warad, pamoja na waliofika. Tunatarajia atakuja baadaye, lakini bado hajafika. Ndio kama mmekaa mnamsubiri shekhe, hal wasala sheikh, kwamba lamma yasil, bado hajafika, lakini manake mko kwenye matarajio. Ukisema lam yasil, hajafika tu, si lazima iwe mnamtarajia, lakini lamma yasil, bado hajafika, manake tunatarajia yuko njiani anakuja. Waman yawaddu, na yoyote anayependa. Yeye kasema waman yawadda, eh? Inajuzu kusema hivyo, lakini bora kusema waman yawaddu, kwa sababu hiyo hapo ni fi'lu sharti.
Waman yawaddu falyuwasil man yawad, na anayependa basi naungane na anayempenda. Waman yawaddu, na anayependa, falyuwasil, naungane, man yawad, na anayempenda. Ile falyuwasil lamul amri, na aungane. Fal yuwasil, na inajuzu hii lam kuitia kisra fali, lakini mara nyingi ikija fe na wau inapendeza kuitia sakna, ikiwa nyuma yake kuna fe na wau. Waliyatawafu bilbaitil, inapendeza kuitia sakna ikiwa nyuma kuna wau au kuna fe. Ama ikiwa inaanza haifai kabisa kuitia sakna. Usiseme useme liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati, useme liyunfiq, kwa sababu ndio unaanza maneno, utasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Kama inaanza uitie kisra, kama inaungana kwa fe au wau inajuzu kuitia kisra na inajuzu kuitia sakna, na sakna ndio bora. Faliwasil kuliko fali yuwasil, utapata ugumu wa fali au wali. Na ndio maana pale pana kiraa mbili pale, walitukmilu liddata na waltukmilu liddata. Je, ile lamu ya pale ni lamu ya amri na kamilisheni idadi, au lamu taalili na ili mkamilishe idadi? Katika suratu Al-Baqara kwenye mambo ya somo, walitukmilu liddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Lamu ile ni lamu ya amri au lamu ya taalili? Ili mkamilishe idadi na ili mumtukuze Mola wenu, au haya kamilisheni idadi na mtukuzeni Mola wenu. Ukienda kwenye tafsiri ndio utakuta wengine wanasema lamu la amri, wengine lamu taalili, Lakini moja itakuwa na nguvu kuliko nyingine. Yaani haya ndio maana kama huna fani unajisomea, ukifika pale naona hapa kanizonga tu lamu taalili, lamu la amri, mimi sijui chochote, unajiendea kwa sababu zile fani huna. Una fani ndio utafahamu hapa inakusudiwa nini. Ndio wale watu wa Bongo wasema sasa leo utajua kama kachumbari mboga au kitoweo. Kwani kachumbari ni mboga au kitoweo? Umeona unapata tabu pale, huwezi kujua kinachokusudiwa ni kitu gani, kwa sababu wewe fani zako ndogo. Haya bwana. Kwa hivyo hiyo lamu al-amri. Wa man yawaddu, na anayependa, falyuwasil, na ungane, man yawad, na yule ambaye anampenda. Kwa hivyo kwa kuonesha ile lamu al-amri ilipofanya kazi liwasil, na aungane. Na sisi lamu al-amri tunatafsiri kwa na liyunfiq, na atoe, liyadhhab, na aende, tunaweka na ile. Sema Waswahili ikitumika hiyo mara nyingi inakuwa ni jeuri. Na atoe ujinga wake hapa. Sisi yetu sisi ikiingia hapo inakuwa sana inaambatana na jeuri. Na atoke hapa na midevu yake. Atutolee maneno hapa, hatutaki kusikia. Na mara nyingi tunamzungumza mtu wa tatu. Ala kula hal. Hiyo ndio lamu al-amri. Wa intalahu alifun wa lamun, na ikifuatiwa na alifu wa lamu na lamu, falaisa ghairu al-kasri, hakuna njia isipokuwa kutia kisra. Wassalamu, na amani iwe juu yako, mwitikie wa alayka salam, yani wassalamu alaikum, wa alaikum salam. Yani mbele ikija alifu na lamu itabidi sasa ingie kisra. Lam yakunil ladhina qulillahu asra'u makra qulillahumma malikal mulki. Sekna mbele yake ikifuatiwa na sekna nyingine, hii ya mwanzo inatoa nini? Inatoa kisra. Qalat imra'atul azizi alana hashasa alhaqu idh qalat almalaikatu ya Maryam. Ilikuwa qalat, sasa idh qalat almalaikat, sekna mbili hazikutani, zikutana sekna mbili kwenye maneno mawili, basi ya mwanzo inatiwa kisra. Kwa hivyo intalau na ikifuatiwa alifun wa lam na alif na lam na kusudia sekna, falaisa ghairu alkasri, hakuna cha kufanya isipokuwa kutia kisra. Wasalamu, na amani iwe juu yako. Sasa nakuja kwenye mifano. Takulu, utasema hivi, la tantahiril miskina, usimfokee maskini. Fa amma yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Kumfokea, kumbwatukia, kumsemea ovyo.
Kumkemea, utasema la tantahiri. Kwa hivyo atakwambia taqulu la tantahir, ilikuwa la tantahir kwa re yenye sekna kwa sababu la ni nahia, anakukataza, lakini mbele kuna alifu na lamu lmiskina, kwa hivyo zingekutana sekna mbili, la tantahir lmiskina. Kwa hivyo imebidi kuepusha makutano ya sekna mbili, mwanzo kututia kisra la tantahiril miskina, ya pili baki na sekna, ya mwanzo iwe na kisra. Kwa hivyo kisra inakuja lilkhulusi min iltiqai sakinain, kwa ajili ya kuepukana na kukutana kwa sekna ngapi? Mbili. Tumefahamiana mtu mzima eh? Wa mithluhu, na mfano wake huko kwenye Qurani, lam yakunil ladhina, ilikuwa lam yakun ladhina, kun ladhina, nuni iwe na sekna na alif na lamu na sekna, hazikutani sekna mbili kwa kanuni ya lugha ya Kiarabu, basi ya kwanza tumeiomba radhi igeuke kisra. Lam yakunil ladhina kafaru Lam yakun. Ukifika sura hiyo vya Qurani vya zamani upeleke mzigo wa kuni, na ukifika wasamai zatil buruji upeleke bakuli la uji Wale walimu zetu walikuwa wafahamu tafsiri, wanakuzonga tu. Kafika lam yakuni lete mzigo wa kuni, kafika wasamai zatil buruji alete bakuli la nini? La uji Allahu akbar. Tumetoka mbali eh? Yuko mmoja alikuwa anapigwa kweli kweli, anapigwa mikwaju, hazijui sura zake. Asikuwa kaingia mtu kama anakagua, akamwambia wewe sura yako sura gani? Akasema najikalia tu, najikalia. Wenzangu wanasema mimi najikalia tu, najikalia. Ndio sura yake, anasema najikalia. Haya bwana, wewe lam yakunil ladhina hawajawa wale ambao. Kwa hivyo nuni imetiwa kisra. Wa in tara almu'talla fiha ridfa, na ikiwa utaiona yenye ila ndani yake imepakiwa, ridfa imepakiwa, kama alivyosema sahaba gani, kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimepakiwa Ibn Abbas nimepakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Ibn Mas'ud Muadh bin Jabal. Ziko mbili, iko radifa Ibn Abbas na Muadh. Ya Muadh ndio unaikumbuka wewe? Unakumbuka Ibn Abbas? Na Muadh ipo kweli, ya Muadh ipo, kuntu radifa nabii, ndio sasa ipo. Si nadhani imetokea zaidi ya sahaba mmoja eh? Haya, wa in tara almu'talla fiha ridfa, na ukiona chenye ila ndani yake kimepakiwa, yani ni kitendo ambacho mwisho kuna wau au alifu au ye, zimetanguliwa na haraka munasiba. Wau imetanguliwa na dhamma, ye imetanguliwa na kisra, alifu imetanguliwa na fatha, ndio haraka munasiba. Kama saa yasaa na daa yad'u na rama yarmi, tofauti na dalwu na dhabyu. Dalwu kuna wau lakini nyuma imetanguliwa na sakna, sio haraka munasiba. Na dhabyu kuna yeye lakini nyuma imetanguliwa na sakna, sio haraka munasiba. Haraka munasiba ni kwamba yeye itanguliwe na kisra, wau itanguliwe na dhamma na alifu itanguliwe na fatha, ndio haraka munasiba. Hizo ndo hurufu illa zinakuwa. Wa in tara almu'talla fiha ridfa, na ukiona chenye illa ndani yake kimepakiwa, au akhir alfi'li, au mwisho wa kitendo, basi fasimu alhadhfa, kialamishe kuondoa, kipe alama ya kuondoa. Fasimhu, Kiswahili cha kulazimisha, kialamishe. Si Kiswahili kinachotumika katika Kiswahili sanifu kualamisha. Kiswahili sanifu ni kutia alama au kupa alama, lakini siku hizi wengine wanasema kialamishe kwa kuchukua kama kielimishe, kialamishe eh? Lakini Kiswahili tulichokisikia sisi kwa wazee wetu hakuna kialamishe, kipe alama au kitie alama. Sim ni alama. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama kwenye mkonge wake. Na muradi pale ni pua. Kafanywa kejeli Walid bin Mughira, alikuwa na pua kubwa linatangulia kwenye vikombe wakati wa kunywa kahawa au chai, kwa hivyo akaambiwa na mkonge. Wasama yasimu sim, alama. Fasimhu, kipe alama alhadfa ya kuondoa, ikiwa mbele kuna harfu ila katika akhir alfi'l. Na mwanzo kasema wa intara almu'talla fi ridfa, chenye ila kinaweza kuwa mwanzo, kinaweza kuwa kati, kinaweza kuwa mwisho. Ila mwanzo kama vile waada, ila kati kama vile yakulu, na ila mwisho kama vile yad'u.
Na anaonesha zote zinaondoka kwenye jazmu hizi. Waada yaidu id, la ta'id, wao imeondoka. Qala yaqulu qul, la taqul, wao imeondoka. Daa yad'u du'u, la tad'u, wao imeondoka. Ikiwa iko mwanzo, ikiwa iko kati, ikiwa iko mwisho, ikija habari ya jazmu, ondoa harfu ila, kipe alama ya kuondoa, au akhir al-fi'l fasimu al-hadfa, basi kipe alama ya kuondoa. Sasa anakuja kwenye mifano. Taqulu, utasema la ta'sa, usikate tamaa, au pia usisikitike. Maana kusikitika nayo ni dalili ya kukata nini? Tamaa. Lakini ta'sa, usikate tamaa. Ya bani yadhhabu watahassasu min yusufa wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul alkafiruna walfasiquna. Pale kafiruna, jazakallahu khairan. La tayasu, usikate tamaa. La tayasa, la ta'sa vile vile kuna aisa na asa, lakini zaidi hapa la ta'sa, usisikitike. Fakaifa asa ala qaumin. Kwa hivyo la ta'sa, usisikitike. Ilikuwa la ta'sa, alif maksura imeondolewa ile, ikawa la ta'sa, kama vile la tas'a, alif maksura inafanyaje? Inaondolewa mwisho, inabakia fatha. Wal fathatu qablaha dalilun ala hadfiha, na fatha kabla yake ni hoja ya kuondolewa. Ile fatha ndio inaonyesha kwamba kilichoondoka ni alifu. Ikibaki dhumma la tad'u, kilichoondoka ni wao. Ikibaki kisra la tarmi, kilichoondoka ni ye. Kwa sababu hizi harakati munasiba, fatha inaambatana na alifu, dhumma inaambatana na nini? Wao, na kasra inaambatana na nini? Na ye. Kwa hivyo la ta'sa ilikuwa ta'sa, usisikitike wala usikate tamaa. Wala tu'dhi, wala usiudhi. Iliondoka ni nini hapa? Ye, kwa sababu dhali imebakiwa na kisra. Wala tu'dhi, wala tu'dhi, wala usiudhi. Ndio Kiswahili, usimuudhi mtu, yani usimkere. Wala taqul, wala usiseme. Hapa kilichoondoka ni wao, lakini si mwisho, imeondoka katikati. Qala yaqulu la taqul, na ile dhumma iliyokaa kwenye kaf ni dalili ya kwamba ile la taqul iliondoka ni wao. La taqul, wala usiseme bila ilmin, pasi na ujuzi. Adabu tupu hizi. Kwanza kwamba la tasa, usisikitike kuikosa jambo, basi ndio shukuru Mwenyezi Mungu. Wala tuudhi, wala usimuudhi mtu katika hii dunia, jitahidi uwe mtu huna maudhi. Wala taqul bila ilmin, wala usiseme jambo usilijua. Hikma tupu hizi. Wala tahsu tila, wala usisokote mpako, usisonge mpako. Haya ni maneno kama fumbo. Hasa yahsu kama daa yad'u, manake kusonga, kama vile kusonga ugali, kusonga halua. Na atila ni rangi, tala ya kupaka, matliyun bihi alqaru ajrabu. Lakini kusudio lake usijipendekeze, usisokote mpako, manake usitengeneze rangi ukenda ukajipendekeza kwa mambo ambayo huna, ukajisogeza kimbelembele. Ndio kusudio lake. Yani hasa yahsu, manake anasokota au anasonga. Sasa usikae ukachukua unachanganya marangi hivi, unasonga rangi, unataka kwenda kupaka rangi mahala. Hakusudii usipake rangi kufanya kazi, maanake usende kujipendekeza kwa sifa ambazo huna au kwa mahala usipostahili. Kwa hivyo usijipendekeze, ndio tafsiri yake. Lakini katumia maneno kwa sababu wanapotumia wenyewe katika mafumbo yao. Sisi tunayo mengi katika Kiswahili. Kuna mtu anaitwa mkanga mbuyu. Unajua mkanga mbuyu ni nani? Nani mkanga mbuyu wewe? Unamjua? Eh? Mnafiki. Mkanga mbuyu ni mtu mnafiki, mfitinishaji, na pia wanaita mkanga sumu wengine. Ni maneno siku hizi yanapotea potea ya Kiswahili. Au mpika majungu. Maana anatengeneza fitna.
Maajabu mimba
Ala.
na kangambume viatu atakuni.
Unakanga mbuyu kuachia watu watafune. Kwa hivyo maana yake ni fitna.
Kwa hivyo hapa usiandae mpako, usisokote rangi, maanake usitengeneze fitna, usitengeneze kujipendekeza kwa watu ukataka kuharibu. Lakini somo letu ni hasa yahsu kama daa yad'u la tad'u wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar wala tahsu tila, wala usisokote rangi, yani usitengeneze fitna wala majungu. Kwa hivyo kwa kuonesha ilipoondoka ile wao, hii dhumma iliyokuwa hapa inaonyesha palikuwa pana wao, na hii qul dhumma iliyoko katika katikati hapa inaonyesha iliondoka ni wao. Tuudhi kisra kwa mwisho inaonyesha iliondoka ni tasa, fatha kwa mwisho inaondoka inaonyesha kilichoondoka ni alif. Wa anta ya Zaidu fala tazdad ana, na we Zaidi usizidishe usumbufu. Fala tazdad ana, ana ni usumbufu, shida. Na pana hamza kaiondoa tu, anaa ndo asili yake, lakini imeondolewa kwa sababu za ushairi. Na la tazdad kazi kunjua zada, la tazdad usizidishe upungufu. Wala tabi, wala usiuze, illa binaqdin, isipokuwa kwa kesh. Naqdin sarafu, kesh, taslim fi Mina, katika mji wa Mina, kwa sababu zamani ilikuwa Mina pale pana akishapigwa mahema na ni watu wanafanya biashara, lakini mkiuziana kwa mkopo humuoni tena, kwa sababu Mina pana watu wengi sana. Wanapopiga mahema panakuwa na watu wengi kweli. Siku hizi hija inafika watu milioni 1. Sasa mnakuja mko Mina nyote pale milioni 1, kakuuzia mtu kitu halafu hamjalipana, mmekopeshana, mnapiga siku tatu pale. Ukiwa hujamuona siku ya pili ukimwona akasema mie sie. Ndani ya watu milioni 1 wale unamjua vipi? Anakuruka kabisa na anabadilisha mpaka lugha, anaanza kusema Kichina. Kwa hivyo pale mkiuziana msitafute matatizo, kila kitu kimalizike pale pale pale. Hizi nasaha tu, tumefahamiana. Hata haya mambo yetu sisi kwa sikukuu yamepigwa ni mabanda huko na unakwenda kukopa siku ya sikukuu pale mnakopeshana, au ndo chenji yako imebaki, basi nitakuja kesho. Ukija kaondoa je lile turubali lake pale, kampa mwingine banda je, yeye keshamaliza mzigo, unampata wapi? Sehemu za mikusanyiko mikubwa mnakutana tu, hamwezi kufanya biashara za namna hiyo, kila kitu kaende cash cash. So wala tabi illa binaqdin, wala usiuze isipokuwa kwa fedha taslimu, fi Mina, katika mji wa nini? Wa Mina. Lakini somo letu la tabi ilikuwa la tabi, ile yeye imeondolewa kwa sababu kisra inaonesha nyu yake inatosheleza, na yeye ikiwa na sekna na huku mwisho kutokuwa na sekna, sekna mbili hazikutani, tukamwambia yeye atupishe. Na mwisho kwa leo, waljazmu fil khamsati mithlu nasbi, na jazmu katika vitendo vitano vilivyotangulia kule, tafaluna wa yafaluna wa tafalani wa yafalani wa yahindu tafalina, vile vitano kule tulisoma mlango uliopita. Mithlu nasbi itakuwa kama nasbu, nako kutaondolewa nuni. Fa in lam taf'alu walan, ay lam taf'aluna walan taf'aluna, ikiwa kwa jazmu nuni itaondoka, ikiwa kwa nasbu nuni itafanyaje? Itaondoka. Faqna bi ijazi, basi ridhika, tosheka, kinai. Ndio ile kinai. Kukinai maana yake nini? Kutosheka, kuridhika, basi inatosha. Faqna bi ijazi, basi kinai, ridhika, tosheka na ufupishaji wangu. Wa qul li, na niambie mie, hasbi, imenitosha. Hasbi maana yake imenitosha, au basi. Wa qul li, na niambie mimi, hasbi, basi. Niambie imeni. Na mimi nasema kwa leo basi, hasbi. Salamun alaikum wa rahmatullahi.